Kwenye kiti chako cha muujiza.
Sit well at your seat of miracle.
Haleluya.
Amen.
Maana kufika kwako hapa sio kwa bahati mbaya,
For your presence here is not just luck,
lakini ulifika hapa kwa mpango wa Mungu.
but you've come here by the plan of God.
Na wewe usingekuwepo, hatungehubiri neno.
And if you weren't here, we wouldn't preach the word.
Lakini kwa sababu uko hapa, tunajivunia kuwa na wewe.
But because you are here, we rejoice to have you here.
Abecha wangene, abecha wangene, abecha wangene, wangene manga.
Wangene manga,
Abecha wangene,
abecha wangene, echa wangene,
ombe wangene, ombe wangene, wangene manga.
wangene manga.
Oh Yesu wangene,
Yesu wangene, Tata wangene, oh wangene manga.
Tata wangene, Tata wangene, wangene manga. Uri mwiza Yesu,
Uri mwiza, uri mwiza, suri mwiza cyane.
uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu, uri mwiza cyane. Oh Nzambe malamu,
Zambe malamu, zambe malamu,
Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu nyoso.
malamu nyoso.
Merci Seigneur,
Merci Seigneur, merci Seigneur, et merci Seigneur Jésus.
merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur Jésus. Hallelujah. You are so good.
You are so good, you are so good, so good, so good, Jesus.
Jesus, you are so good. You are so good. You are so good to me. You are beautiful, God.
You are beautiful, you are wonderful, so good, so good to me.
You are wonderful, God. You are so good. You are so good to me. Baba, asante.
Thank you, Jesus.
Unitumie kama chombo kwa jina la Yesu.
Use me as an instrument in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Shangilie Yesu maana ni mwema.
Rejoice for Jesus, for he is good.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Yesu ni mwema.
Jesus is good.
Kanisa la Bwana, Bwana anatupenda.
Church of God, the Lord loves us.
Ninafurahi sana kuwaona mko na furaha.
I rejoice to see you have joy.
Hallelujah.
Amen.
Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
For the joy of the Lord is our strength.
Amen.
Amen.
Hata tunapitia kwenye vita, hata hali haina sawa,
Though we go through war, though the atmosphere is not good,
hali ya nchi haina sawa,
the atmosphere of the nation is not good, but the Lord is with us.
lakini Mungu yuko pamoja nasi. Hallelujah.
Amen.
Ndio kwa maana tunamfurahia Mungu.
That is why we rejoice.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo bila kuponda muda, maana leo tutakuwa na meza ya Bwana,
Wasting time. For today we'll have Holy Communion.
nitaomba tusimame
I'll ask us to stand,
na tutakwenda kumalizia somo letu ambalo tulianzisha juma iliyopita.
and we'll conclude our teaching we began last week.
Amen. Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako, pokea baraka hizi.
Stand on your feet. Receive these blessings.
Tutasoma kitabu cha Malaki 3:10 hadi 11.
We'll read from Malachi chapter 3, verse 10 to 11.
Na tutasoma Ufunuo wa Yohana
And we'll also read Revelation
3:8 hadi 10.
chapter 3, verse 8 to 10.
Tutasoma Malaki
That's Malachi
3:10 hadi 11.
3, verse 10 to 11.
Ufunuo wa Yohana 3:8 hadi 10.
And the Revelation 3, 8 to 10.
Msomaji wetu atakwenda kusoma na wa Kiingereza awe tayari na yeye.
Our reader, please read.
Tunasoma Malaki sura 3 mstari wa 8 hadi wa 10, alafu tutaruka Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 wa 10. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mzao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Tunaruka Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: nayajua matendo yako, tazama, nitakupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe utalitunza neno langu, wala haukulikana jina langu.
Yes.
Tazama, nitakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali waongo. Tazama, nitafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi.
Hallelujah. Hallelujah. Uh-huh. Uh-huh. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Soma Kiingereza.
I'll read from the book of Malachi, verse 3, 8 to 11. Should people cheat God? Yet you have cheated me. But you ask, what do you mean? When did we ever cheat you? You have cheated me of the tithes and offerings due to me. You are under a curse, for your whole nation has been cheating me. Bring all the tithes into the storehouse, so there will be enough food in my temple. If you do, says the Lord of heaven's armies, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it in.
Oh, yeah.
Try me, put me to the test.
Amen.
Your crops will be abundant, for I will guard for them from insects and disease. Your grapes will not fall from the vine before they are ripe, says the Lord of heaven's army.
Amen.
Amen. We'll read from the book of Revelation 3, 8 to 11 to 10. The Bible says, I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name.
Amen.
I will make those who are of the synagogue of Satan, who claim to be Jews, though they are not, but are liars, I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wanafurahia kusikia neno la Bwana?
How many rejoice to hear the word of God?
Haleluya.
Amen.
Juma iliyopita tulijifunza teme yetu kubwa,
Last week, our great message,
linda umoja na Mungu kwa sadaka yako.
safeguard your unity with God.
Linda umoja na Mungu kwa sadaka yako.
Safeguard your unity with God through your offerings.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tulijifunza maana ya sadaka, tukajifunza jinsi sadaka ilivyo na nguvu
We learned about offering. We spoke about the power of offerings the last week.
juma iliyopita, na tukaagana kwamba tutakwenda kumalizia na faida za sadaka.
And we said that we'll conclude with the benefits of offering.
Haleluya.
Amen.
Na tukagusia sana hasa sehemu ya 10.
And we emphasize on tithing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasoma kitabu cha Malakai,
We've read Malachi,
vile Mungu anasema na nabii Malakai na kuambia kwamba wamtolee zaka kamili
how God speaks to the prophet Malachi, telling them to offer a good sacrifice
na wamjaribu katika njia hiyo ya kutoa sadaka hizo,
and to test the Lord in this way of offering.
naye atakwenda kufungua madirisha ya mbinguni
And he will open the windows of heaven
na hatakwenda kukemea yeyote, atakwenda kuharibu kazi zao.
and rebuke the one who would destroy.
Works.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tunakwenda kusoma tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
And we read from the book of Revelation.
Tunaona jinsi Mungu Bwana Yesu anakwenda kutupatia nani ile courage.
We see how the Lord has given us the courage.
Anatupatia ile nguvu.
He's given us that courage.
Anaonesha upendo wetu kwake, na anakwenda kutuonesha kama ijapokuwa tuna nguvu kidogo,
Revealing his love to us. Saying that though we have little strength,
ijapokuwa hatujiwezi kabisa, lakini ipo neema yake imetubeba.
though we are incapable, but there is grace that carries us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na neema hiyo inafungula milango ya baraka na hakuna yeyote ataweza kuifunga.
And this grace opens the gates of blessings, and no one can shut them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tutakwenda kwenda na utangulizi wetu.
We'll go with our introduction.
Sadaka ni sehemu muhimu ya ibada
Offering is an essential part of worship,
na uhusiano wetu na Mungu.
as well as our relationship with God.
Zaburi 50:5,
In Psalms 50, verse 5, God says, "Gather to me
Mungu anasema, nikusanyieni waaminifu wangu
my faithful ones
waliofanya agano nami
who made a covenant with me
kwa dhabihu na sadaka.
by sacrifice."
Hapo tunakwenda kuona sadaka au dhabihu
Here we see the offerings and sacrifices.
ina maana kubwa katika maisha yetu ya kiroho na maisha ya kimwili.
They hold a great significance in our spiritual lives as well as our physical lives.
Na leo tutakwenda kuchambua kidogo
And today we'll go deeper.
faida za sadaka,
We'll explore the benefits of offering, especially tithing,
hasa sehemu ya 10, na jinsi tunaweza kutoa sadaka
and how we can offer sacrifices
zinazokubalika mbele za Bwana.
that are pleasing and acceptable before God.
Bwana wetu asifiwe Yesu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord Jesus.
Tunakwenda kuona Malakai na hii kitabu cha Ufunuo.
We see Malachi in this book of Revelation.
Mungu anaahidi kufungua milango
God promises to open doors, to open the windows of heaven
ya mbinguni na kwa wale wanaotoa kwa uaminifu.
for those who give faithfully.
Maandiko yanasema,
Scriptures say,
leteni zaka kamili nyumbani mwangu
"Bring the whole tithe into the storehouse,
ili kuweko chakula kingi nyumbani mwa Bwana.
that there may be food in my house."
Kwa nini Yesu Mungu anasema hivyo?
Why did he say this?
Sababu yeye ni Mungu anayejipatia.
Because he is a God who provides,
Ni Mungu, vitu vyote ni mali yake.
is a God which whom everything is his.
Sisi ni mali ya malisho yake.
We are the wealth and the product of God.
Haleluya.
Amen.
Vitu vyote tunavyo ni mali ya Bwana.
Everything we have is a product of God.
Pumuzi tunayo ni mali yake.
The breath we have is his.
Bwana Yesu atusaidie sana.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema kwamba
The Lord says
Mungu atakwenda kulinda mali zetu,
that God will protect our possessions.
atakwenda kulinda maisha yetu, na atakwenda kumkemea yeyote anayeharibu vitu vyetu.
He will protect our lives and rebuke the ones that try to destroy our works.
Hii inaonyesha kwamba Mungu anatupenda
This shows that God loves us,
na anapenda sisi na sisi tumpende, tumuoneshe ile obedience.
and he wants us to show him that obedience,
Tumuoneshe kama tunampenda kwa shukurani zetu za sadaka kamili.
to show him that we love him through our offerings, especially our tithing.
Hasa sehemu ya 10. Tulisema Jumajana kwamba wana wa Israeli walianza kusema tunakuibiaje?
Last week we said the Israelites asked, "How are we robbing you?"
Lakini akawaambia nabii, mnaniibia kwa kukula zaka na matoleo yangu.
But the prophet said, "You're robbing me by eating tithe and offerings."
Kwa Kiswahili kepesi inasema kwamba mnapunguza baraka
In other words, it says that you are lowering the blessings,
ama mnanitoa kwenye vitu vyenu, amunitangulize mimi kuwa namba 1.
and you're removing me from your things and not putting me as first priority.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini kuna neema ya Mungu.
But there is the grace of God.
Na ndio kwa maana Bwana anataka tuseme neno hili.
That's why the Lord has given us this word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona faida yetu ya kwanza.
We see our first benefit.
Faida yetu ni kwamba katika kutoa sadaka kamili, Mungu anaachilia baraka za upekee na ulinzi bora.
The first benefit is in offering offerings, the Lord releases his blessings of protection.
Wakati Mungu anaachilia hizo baraka,
When God releases these blessings,
anaziachilia hata kwa watoto wetu na kwa wana wetu.
he releases them even to our children.
Anaachilia hizo baraka kwa wale wanaomutii katika na Uaminifu katika sehemu ya 10,
He releases them to those who are faithful in tithing,
wanaojitoa kikamilifu kwa Mungu
those who truly offer themselves to God,
kwa ajili kazi yake iendelee mbele.
that the work of God can progress.
Ndio kwa maana anasema kwamba ili kiwe chakula kingi nyumbani mwangu.
That is why he says, fill up my house, my house.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema munileteeni sadaka hizo ili kazi yangu muwe chakula nyingi katika kazi yangu.
The Lord says, bring the whole tithe in my storehouse, that there may be many food in my house.
Haleluya.
Amen.
Na kisha mtakwenda kunijaribu nami nitawabariki.
And then you will test me, and I will bless you.
Faida ya kwanza ni baraka za upekee na ulinzi bora.
The first benefit is the individual blessings of protection.
Haleluya.
Amen.
Sadaka peke yake
The offering itself
ina uwezo wa ulinzi, wa kushusha ulinzi wa Mungu.
has the ability to bring the protection of the Lord.
Sadaka peke yake ina uwezo ya kufungua madirisha ya mbingu.
Offering in itself has the ability to open the windows of heaven.
Sadaka peke yake ina uwezo ya kuponya hata magonjwa.
Offering in itself has the ability to even heal sickness.
Katika sadaka kuna nguvu ya ajabu.
Through offering, there is great power.
Maana Biblia inatuambia kwamba munijaribu kwa njia hiyo na mtaona jinsi mimi Mungu nitawafungulia madirisha ya mbingu.
For the Bible tells us, test me in this way and see if I, God, will not throw open the floodgates of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hakuna yeyote atakayeweza kuifunga kwa sababu mimi Mungu ninasimama.
And no one can shut these doors, for I, the Lord, have stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the Lord, Church of God.
Tunaona ufunuo wa Yohana.
We see the revelation of John.
Yesu Kristo anasema na Yohana kwa kanisa la Philadelphia.
Jesus speaks to the church in Philadelphia.
Hawa watu Mungu aliwatapia uaminifu wao.
These people, the Lord spoke of their faithfulness.
Malgré walikuwa na nguvu kidogo, malgré watu waliwadharau, malgré watu waliwaona hawana na future, lakini kwa uaminifu wao Mungu alijivunia akasema kwamba malgré una nguvu kidogo, lakini kwa uaminifu wako, kwa kutii neno langu, ninafungua milango ya baraka na hakuna yeyote atakayeweza kuifunga.
Though they had certain weaknesses, though people despised them, though people saw they didn't have a future, but because of their faithfulness, the Lord boasted over them. And he said to them, though you have little strength, but by your faithfulness, for obeying my word, I will open the gates of blessings, and no one can shut these doors.
Ninafungua milango ya baraka na hakuna atakayeweza kuiharibu.
I will open the gates of blessings, and no man can destroy them.
Haleluya!
Praise the Lord.
Ni kwamba yeyote anayetii neno la Mungu na kulishika na kulitendea kazi, anaishi katika uaminifu, na Mungu anakwenda kuonesha uaminifu wake kwake.
It means that whoever obeys the word of God and follows it and does work on it and live in faithfulness, God will reveal his faithfulness to that person.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Neno la Mungu peke ukilitii na kuliheshimu na kulitendea kazi, lazima lizae matunda.
The word of God alone, if you obey it and respect it and work on it, it must bear fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Biblia inasema Yesu akasema na malaika wa Philadelphia, akasema kwamba najua katika uvumilivu wako, katika upendo wako unanipenda, hata wale walikuwa maadui zako watakuja kuinama mbele zako.
Scriptures say, Jesus said to the angel in Philadelphia, he said, I know in your endurance, I know you love me. Even those who are your enemies will acknowledge that I love you.
Mtu anayetembea katika uaminifu, hasa kwa njia ya kutoa sadaka sehemu ya 10, Mungu anafanya maadui zake waangamie mbele zake.
One who walks in faithfulness, even through the way of offering and tithing, God will destroy their enemies before them.
Mungu anaandaa meza mbele ya adui zake.
God prepares a table before their enemies.
Kama vile neno nasema katika kitabu cha Zaburi 23,
Just as the Bible says in Psalms,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
the Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameniandalia meza mbele za adui zangu.
He prepares a table before my enemies.
Ni mpaka uwe mwaminifu kwake katika zaka na matoleo yako.
You must be faithful first through your offering and your tithing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sadaka
Offering
Inakuya na ulinzi mkubwa
comes with great protection
na inafungua mbingu. Hizo ni faida zake.
and opens the gates of heaven.
Inafungua milango ya baraka na hakuna atakayeweza kuifunga.
It opens the floodgates of blessings, and no man can shut these doors.
Mtu anayejua kutolea Mungu sehemu ya kumi, mtu anayejua kutolea Mungu sadaka kwa moyo mtiifu, kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa unyenyekevu, kwa kumpenda Mungu kama vile Ibrahimu alimpenda akamtolea mwanake Isaka.
One who knows to offer tithe, one who knows to offer with the heart of obedience, with the heart of love, with the heart of humility, out of the love for God. Just as Abraham loved God and gave his son Isaac,
Lazima Mungu asimame kama Mungu amejipatilia.
God must stand as a God who is a provider.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya. Tunaona faida ya kwanza ni baraka za kipekee, ulinzi wa Mungu, na inafungua madirisha ya mbingu, aiza milango, na hakuna yeyote ataweza kuifunga.
We see the first benefit is the protection of God. And it opens the floodgates. It opens the floodgates of heaven that no man can shut.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata yeyote anayetaka kuharibu vitu vyako, adui shetani anayetaka kuharibu watoto wako, anayetaka kuharibu maisha yako, anapoangalia sadaka ya moyo wako, sadaka ambayo unamtolea kwa ukamilifu, Mungu anakwenda kusimama.
And whoever tries to destroy your things, the enemy, tries to destroy your children or destroy your life, when he looks at the offering of your heart, the offering you give faithfully, God will stand.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sadaka pekee inakuwa na nguvu ya kutuunganisha na mbingu.
An offering comes with the strength to bring fellowship with the heavens.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona sadaka ni mbegu.
We see an offering is a seed.
Mbegu.
A seed.
Zaburi ya 126:5-6.
Psalms 126, 5-6.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
apandaye kwa machozi watavuna kwa furaha.
those who sow with tears will reap with songs of joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inafananishwa na mbegu inayopandwa kwenye ardhi.
Offering is compared to a seed that is sown into the ground.
Na wakati inapoingia kwenye ardhi,
Often when it enters the ground,
yule mkulima anakuwa na matumaini, aidha anasahau.
the garden has hope and sometimes forgets.
Lakini kuna siku moja hiyo mbegu itaota.
But one day, that seed will bear fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote unayofanya katika nyumba ya Bwana, chochote unayofanya katika moyo wa upendo unaojitolea kwa Mungu, unapanda mbegu katika ufalme wa Mungu.
Whatever you do in the house of the Lord, whatever you do out of the heart of love, offering yourself to God, you are sowing a seed in the kingdom of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua kupanda sio jambo rahisi.
I know planting is not something easy.
Tukiangalia mfano wa wakulima,
When we see an example of a gardener,
wakulima waliopo wanapanda, wanadigi,
when farmers plant, they plant with tears.
wanakuya na machozi, wanakuya na huzuni, lakini ndani yao mna matumaini.
They plant with great difficulties. But in them there is hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna mkulima anapandaka iko na cheka.
There is no farmer who plants with laughter.
Kila mkulima wote anapandaka iko na moyo wa uchungu, kwa sababu anateseka.
But every farmer, they plant with the heart of pain because they're being pained.
Anasikia ile huzuni kwenye moyo.
They feel that pain in their heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo sadaka ilivyo.
That is how an offering is.
Unapojitoa kwa Mungu, unapomtolea Mungu sadaka, unapotoa muda wako, unapotoa mali yako, unaposaidia watu, unakuwa kama vile unatupa.
When you offer to God, when you offer tithing, when you offer your time, when you offer your wealth, when you help others, it's as you're losing something.
Hiyo sadaka inauma kwa sababu unatoa tu hauna malipo, lakini kuna tumaini.
That offering, it hurts because you're giving and there is no payment. But there is hope
Aseme apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha.
that the one who sows in tears will reap with songs of joy.
Atavuna kwa kelele za furaha.
Will reap with songs of joy.
Wakati unapopanda kwa uaminifu na uko ukisubiri, lazima Bwana ajipatie utukufu.
When you sow in faithfulness, here you are waiting. The Lord must give himself glory.
Lazima Bwana akuchekeshe na kushangaze.
The Lord must give you laughter and surprise you.
Lazima Bwana afungue malango yako ya baraka, na hakuna yeyote ataweza kuifunga.
The Lord must open your gates of blessings that no person can shut.
Mshangilie Jehova kama unanielewa.
Clap for Jesus if you understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutamgusa Mungu kwa matoleo yetu.
We will touch God with our offerings.
Tutamgusa Mungu kwa dhabihu zetu.
We will touch God with our sacrifices.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumtumikia Mungu ni sacrifice.
Serving God is a sacrifice.
Haleluya. Ndio maana alisema anaponifuata unavyonifuata na ukiangalia nyuma haustahili katika ufalme wangu.
Amen. That's why it says, when you follow me and here you look back, you are not worthy in my kingdom.
Lakini kama utashika msalaba wangu na kwenda nao mpaka Calvary, haleluya, mpaka siku moja utakwenda kuona matokeo mazuri.
But if you will hold on to my cross and follow me to Calvary, amen, one day you will see good fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu sio lele mama.
Salvation is not easy.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa neema tu tumepata.
It is only by the grace we have received.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunakuja na sadaka zetu, tunapanda mbegu katika ufalme wa Mungu.
Therefore we come with our offerings. We are sowing a seed in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha.
One who sows with tears will reap with songs of joy.
Baraka za Mungu huja hata baada ya changamoto.
The blessings of the Lord, they come even after challenges.
Kama mkulima anayepanda kwa machozi na kuvuna kwa furaha.
Just as a farmer plants in sorrow, but harvest in joy.
Zaburi ya 50 14 15 inasema kwamba shukurani iwe ndiyo zabihu yako kwangu, na uniite wakati wa taabu, nami nitakuokoa,
Psalms 50, 14 to 15 says, offer to God a sacrifice of thanksgiving and call upon me in the day of trouble. I will deliver you,
nawe utaniheshimu.
and you shall honor me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati unaleta sadaka kwa Mungu, sadaka kamilifu kwa moyo mweupe, unaonesha shukurani yako kwa Mungu,
When you bring offerings to God, a good offering with a pure heart, you are showing your honor to God, your respect to God, your obedience to God.
unamheshimu Mungu, unamtii Mungu, na Mungu anaahidi kwamba unapomuita wakati wa taabu atakwenda kukusikia.
And God promises that when you call him in the day of trouble, he will listen to you.
Atakwenda kukusikia.
He will listen to you.
Sikia nikwambie kanisa la Bwana.
Let me tell you, Church of God,
Sijue kama hauwezi kujijua, lakini nitakwambia hii jambo.
you might not know this, but I will tell you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imani bila matendo ni imani imekufa.
Faith without work is dead.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapotoa sadaka yako, sehemu ya 10, sadaka zote zile unazitoa mbele za Bwana zinafanya kazi ya Mungu, zinategemeza kazi ya Mungu, zinategemeza watumishi wa Mungu, zinategemeza kazi ya Mungu kuendelea mbele.
When you offer your offering, tithe, any other offering that you offer before God, it does the work of God. It does the work of God. It supports the work of God. It supports the people of God. It supports and helps the work of God go further.
Na wakati unapofanya hivyo, Mungu anakwenda kufurahi.
And when you do this, the Lord rejoices.
Wakati utapata shida, aidha shida ya magonjwa, aidha shida yoyote, utakumbusha Mungu ile kazi unamjitoa kwake.
In times of trouble, whether it's sickness, whatever problem it may be, you'll remind God of the work that you did.
Utaanguka kwenye magoti, utamwambia Mungu, naomba ukumbuke mwana wangu, ukumbuke shida zangu, ukumbuke hii ninayopitia.
You'll go on your knees and you'll say to God, God, remember my child. God, remember my problems. God, remember me in what I'm going through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tulisema juma jana, kwenye kuwa sadaka yako na moyo wako utachungwa pale.
Last week we said that where your treasure is, your heart is also there.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaomba, Mungu anasikia.
When you pray to God, God listens.
Wamalaika wanasikia ile sauti, wanaenda mbele za Mungu, wanasema, Mungu, sikia mwana wako analia.
The angels hear that voice and they go before God and say, God, listen to your child weeping.
Kenye kitajipresente mbele yake ni ile kazi ya sadaka ulipeleka.
What will be represented before God is that work of offering that you gave.
Kama ile sadaka ilisaidia yatima, mayatima watajipresente mbele za Bwana.
If that offering helped the poor, the orphans will be presented before God.
Kama ile sadaka ilifanya kazi ya Mungu, ile kazi ya Mungu itajipresente mbele za Bwana.
If that offering did the work of God, that work of God will be presented before the Lord.
Na hapo Mungu anakumbuka, anakwenda kukutoa katika shida.
And there God will remember, and he will take you from that trouble.
Na hapo Mungu anakumbuka, anakutumia watu wa kukusaidia.
God will remember and send people to help you.
Na hapo Mungu anakumbuka, anatuma watu wajumbe wa kukutia moyo, kwa sababu kuna mtu aliyemtolea Mungu kwa uaminifu, kwa moyo wa upendo, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mzuri.
God will remember and send people to encourage you. For there is a person who gave to God with faithfulness, with the heart of love, with the heart of pureness, with a good heart.
Bwana anakumbuka hizo sadaka hata katika mateso, sadaka inakwenda kunena mema.
God remembers this offering. Even in trouble, the offering presents itself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wewe unipige tu kwa maneno. Haleluya. Mtu atakupiga kwa maneno na wewe mupige kwa matendo mema.
One can hit you with words, but you hit them with good actions.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akupige kwa maneno na wewe mupige kwa matendo mema, na utaona jinsi Mungu atafungua milango.
You hit them with good actions, and you will see how God will open doors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka zinatufuata. Baraka zinatufuata.
Baraka zinatufuata.
Tumebarikiwa asubuhi, tumebarikiwa na jioni.
Tumebarikiwa asubuhi, tumebarikiwa na jioni, baraka zinatufuata.
Baraka zinatufuata. Haleluya.
Amen.
Bwana anaahidi baraka
God promises his blessings that are everlasting through the way of offering to God with a pure heart, with our possessions, our time.
za kudumu kwa njia ya kujitoa kwa Mungu, kwa moyo mkunjufu, kwa mali yako, kwa muda wako, fanya umoja na Mungu.
Make fellowship with God.
Amena.
Amen.
Sadaka ina nguvu jamani.
Offering has power.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuangalia si yetu ya mwisho.
We see
Sadaka ina uhusiano mkubwa sana
the offering has fellowship at the Lord's table.
na meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Ama na mbingu.
Or the heavens.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
katika kitabu cha Yohana
in the book of John, 1 John,
wa kwanza 2:1-2.
1 John chapter 2, 1-2.
Yesu mwenyewe ni mfano wa sadaka ambayo ni kipatanisho chetu na Mungu.
Jesus Christ himself is the ultimate offering that reconciled us with God.
Amena. Amena.
Amen.
Unaona sadaka ina nguvu.
You see how powerful an offering is.
Yesu alijitoa dhabihu.
Jesus gave himself as a living sacrifice.
Mungu alimtuma mwana Yesu ili akuje kutufia sisi.
God sent Jesus to die for us.
Ile ilikuwa ni sadaka, dhabihu takatifu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote.
This was an offering, a holy offering for the sins of the world.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ile dhabihu ya Yesu imefanya kutuunganisha.
The sacrifice of Christ reconciled us.
Ndio kwa maana sisi hatuna tunaweza kumlipa.
That is why there's nothing we can repay him.
Tunakuja tu kuonesha ile upendo, kumtii Mungu, maana yeye ndio mwenye vyote, hakuna yeyote anaweza kumlipa Mungu hapa.
But we come to show that gratitude and love, to obey God. For he has everything. No one can really repay him.
Lakini tunaonesha tu ile upendo wetu wa Mungu, tunaonesha ile neema ya Mungu kwetu, tunaonesha ile huruma ya Mungu kwetu anavyotupenda.
But we just show that love of God. We show that grace of God for us. That mercy of how he loves us.
Tunakuja mbele zake na matoleo, tunakuja mbele zake na sifa, tunakuja mbele zake na maabudu, tunakuja mbele zake kwa muda wetu, tunajitoa kwa Bwana.
We come before him with our offerings. We come before him with our praise. We come before him with worship. We come before him with our time.
Na hapo Bwana anakwenda kufungua madirisha ya mbingu, anafungua malango ya mbingu, na hakuna atakayeweza kufungua.
We offer and dedicate ourselves to God. And there God opens the floodgates of heavens, the blessings of heavens that no person can shut.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu pekee ndiyo ilifungua madirisha ya mbingu.
The blood of Jesus alone is what opened the gates of heaven.
Damu ya Yesu pekee ndiyo ilitusambia kwa Mungu.
The blood of Jesus alone is what spoke for us before God.
Damu ya Yesu pekee ndiyo ilitusaidia.
The blood of Jesus alone is what helps us.
Damu ya Yesu pekee ndiyo ilitupatanisha na mbingu.
The blood of Jesus alone is what reconciled us with God.
Tulikuwa mbali sisi, lakini damu ya Yesu ililipa fidia.
We were far, but the blood of Jesus, it paid for a punishment.
Ni sadaka kamili kwetu, ni sadaka yenye upendo, ni sadaka yenye kuwa sadaka nzuri.
It is a great sacrifice for us. It is the ultimate sacrifice of love. The sacrifice that is good, that reconciled us with God, that reconciled us with the Father, that we're no longer slaves, we're no longer slaves, we're no longer slaves, but the offering of Jesus, by the sacrifice of the cross, we have been accounted righteous by the cross of Jesus.
Ilitupatanisha na mbingu, ilitupatanisha na Baba. Aseme hatuna tena watumwa, hatuna tena watumwa, tuko huru nyumbani mwa Bwana kwa sadaka ya Yesu Kristo, kwa dhabihu ya msalaba wa Yesu tumehesabiwa haki na Bwana. Kwa dhabihu ya Yesu Kristo tumefanywa wana wa Mungu.
We're made his children by the sacrifice of Jesus.
Kwa dhabihu ya Yesu Kristo tumefanywa wateule wa mbingu, tumefanywa wana wa Mungu, warisi wa mbinguni.
We're made ambassadors. We're made children of God, inheritors of heaven.
Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sadaka takatifu ya Yesu Kristo.
By the holy sacrifice of Jesus Christ.
Ndio kwa maana tuko mahali hapa.
That is why we are here.
Ndio kwa maana tuko mahali hapa. Kwa sadaka ya Yesu Kristo.
That is why we're here. By the offering of Jesus Christ.
Ni dhabihu takatifu.
It is a holy sacrifice.
Acha tumtolee muda wetu.
Let us offer him our time.
Acha tumtolee zaka zetu.
Let us offer him our sacrifice.
Acha tumtolee shukrani zetu.
Offer him our gratitude.
Acha tumtolee, tumuoneshe upendo.
Offer him, show him our love.
Na yeye anakwenda kufungua milango.
And he will open the gates of blessings.
Hakuna atakayeweza kuifunga.
No man can shut.
Hakuna atakayeweza kuifunga.
No person can shut.
Ambia jirani yako nimebarikiwa.
Tell your neighbor, I am blessed.
Ambia jirani yako nimesamehewa.
Tell your neighbor, I am forgiven.
Haleluya. Kwa sadaka ya Yesu
Amen. By the sacrifice of Jesus, I am made his child.
nimefanyika mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sina chini ya laana.
Amen. I'm no longer under a curse.
Yesu amenisamea.
Jesus forgave me.
Yesu amelipa fidia.
Jesus forgave me.
Yesu amenipenda.
Jesus loves me.
Yesu amekuja kunipatanisha na mbingu.
Jesus came to reconcile me.
Yesu amekuja kunipatanisha mimi na wewe.
Jesus came to reconcile us.
Yesu amekuja kutufanya wamoja.
Jesus came to bring unity.
Yesu amekuja kutufanya kabila moja, ambayo ni kabila ya Yesu Kristo.
Jesus came to make us one tribe, the tribe of Jesus, the tribe of Jesus Christ.
Kabila ya Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme hakuna tena Myahudi.
So there is no longer the Jew.
Hakuna tena Myunani.
There's no longer the Jew.
Hakuna tena mtu mweusi.
There's no longer the black man or the white person.
Hakuna tena mzungu. Sote ni wana wa baba moja.
But we are all children of one God.
Kupitia damu ya Yesu, sadaka ya Yesu Kristo ambayo Yesu alitoa pale msalabani.
By the blood of Jesus, the offering that Jesus gave on the cross.
Rama koria bashata. Aseme ilituunganisha na mbingu.
So it reconciled us with the heavens.
Ikatuunganisha mimi na wewe.
Reconciled us.
Ikatuunganisha mimi na wewe.
It reconciled us.
Wewe unakuwa kabila langu.
You have become a part of my tribe.
Wewe unakuwa kabila langu.
You've become a part of my tribe.
Kupitia sadaka ya mwana kondoo wa Mungu.
Through the offering of the Lamb that takes the sins of man.
Ichukue dhambi ya mbingu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mtolee Mungu.
Therefore, offer to God.
Chochote unafanya ni mbegu.
Whatever you do, it is a seed.
Ni mbegu.
It is a seed.
Ni mbegu.
It's a seed.
Kuna siku hiyo mbegu itaota.
There was one day that seed will come to fruition.
Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu apandaye kwa machozi anavuna kwa kelele za furaha.
Servant of God. They sow in tears, but reap in joy.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna vitu vya mingi tunaweza kumshukuru Mungu.
There are many things we can show gratitude for.
Ile sadaka ndio inaenda kufanya kasheka.
The offering,
Kama vile damu ya Yesu ilifanya kashe ya ukombozi wetu.
just as the blood of Jesus was an offering for us.
Haleluya. Usiende mikono mitupu mbele za Bwana.
Don't go empty-handed before God.
Usikuje mikono mitupu mbele za Bwana.
Don't come empty-handed before God.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Uoneshe ile upendo unayo kwako.
Show him that love.
Aseme Baba, ninakutanguliza katika mambo yangu yote.
Say, God, I put you first in all my stuff, for you can't repay him.
Maana hutaweza kumlipa. Vitu vyote ni mali yake.
Everything is his possession.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Acha nikwambie sekre moja.
Amen. Let me give you a secret.
Wakati Mungu anakutendea maajabu, maana hata kulala kuamka ni muujiza.
When God does wonders, even waking up and sleeping is a miracle.
Hapana kuja mbele za Bwana hivi hivi.
Don't come to God just like this.
Hapana kuja kumshukuru Mungu hivi hivi.
Don't just come thanking him like this.
Tangaza matendo makubwa ya Mungu.
Proclaim the goodness of God.
Haleluya.
Amen.
Tia na sadaka yako.
With your offering.
Hiyo sadaka itajiumbatanisha
The offering will connect itself.
makubwa ya Mungu. Na Mungu atakwenda kumultiply tena.
Amen. And God will multiply.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni za rohoni, vitu vya mbinguni vinaenda na kanuni zake.
The things of the Spirit, things of the Spirit, they go with its own way.
I am telling you, watu wangu, tumpende Mungu kwa matoleo yetu.
I tell you this. Love God with our offering.
Amen.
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 Hallelujah. Usimtolee Mungu kwa sababu aseme hiki mimi sikitaki.
Don't offer something that you don't want.
Kwa sababu ukitaki ndio naenda kutoa kwa kanisa.
Because you don't want that thing, so offer it to God.
No.
No.
Mungu anapenda hata kama ni kidogo, itoke kwenye moyo wako.
Even if it's little, let it come from the heart.
Moyo wa upendo.
The heart of love.
Senti ya mama mjane, Mungu aliikumbuka kwa sababu ilitoka kwenye moyo wa upendo.
1 cent of the woman, God remembered it, for it came from a heart of love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nyoko nayo tu ikatoka kwenye moyo wako, Mungu atakwenda kukubariki.
Just what you have. If it comes from the heart, God will bless you.
Amen, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Amen, kanisa la Bwana. Kwa hiyo ndio maana ukikumbuka wakati Yesu alizaliwa, alipofika miaka 8, miezi siku 8,
Amen, Church of God. Therefore, if you remember, when Jesus was born, when When he was a couple of days old,
mama yake na baba yake na Josefu walimpeleka kwenye hekalu.
Joseph and Mary took him to the temple.
Hawakumpeleka mikono mitupu.
They didn't take him empty-handed.
Watumishi wa Mungu, sio vile?
Servants of God, is that so?
Walipeleka vitu vya thamani, sadaka yao.
They took things of value.
Maria na Yosefu walipeleka sadaka.
Their offering, Mary and Joseph.
Hiyo sadaka walipeleka, hiyo ilikuwa ni kithibitisho kikubwa mbele za Mungu.
This offering they brought was a sign, a great sign before God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Hata Mungu akikubariki mtoto leo, usikuje madhabahuni pa Bwana aseme ninamshukuru Mungu nimezaa salama.
Hallelujah, Church of God. Even when God blesses you with a child today, don't fail to come to church and say, I thank God.
Zaa salama na wekeza mbegu, panda mbegu juu ya mtoto apate maisha mazuri zaidi.
And also sow a seed for that child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Bwana akikutendea mema, njoo kwa Bwana na sadaka yako, panda mbegu, ni mbegu.
When God does something well, come to Jesus with your offering
Panda mbegu katika ufalme wa Mungu.
and sow a seed in the kingdom of God.
Panda mbegu katika ufalme wa Mungu.
Sow a seed in the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hautamuonga Mungu weye, lakini ni ile obedience.
Amen. It's just that obedience that you fulfill what God has given you.
Unakamilisha ile kitu Mungu alikufanyizia. Ndio kwa maana unakuya na sadaka yako ya shukurani, sadaka yako ya sehemu ya 10, sadaka yako unaleta kwa upendo na kusema Baba asante.
That's why you come with your thanksgiving offering, your tithing. You bring it out of love and say, God, I thank you.
Baba asante.
God, I thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ndio itafungua madirisha ya mbingu.
This is what will open the floodgates of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo mwema,
A pure heart.
cha kufanya, cha kuzingatia, toa sadaka yako kwa moyo safi
Give with a pure heart and a heart of gratitude.
na moyo wa shukurani. Cha pili ya kuzingatia,
And secondly,
tubu dhambi zako
repent
na ukuje kwa imani mbele za Mungu,
and come with faith before God
na uwe na amani na watu wengine.
and have peace with others.
Ya tatu,
Thirdly,
toa kwa uaminifu kulingana na pato lako.
give faithfully according to what you have.
Ya nne,
Fourth,
toa kwa imani na heshima ya Mungu.
give with faith and reverence to God.
Ndipo sadaka yako italeta matokeo.
That's when your offering will bear fruit.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
sadaka ni tendo la ibada
offering is an act of worship
inayoleta baraka na furaha na uhusiano bora na Mungu.
that brings blessings, joy, and a closer relationship with God.
Tunapomtolea Mungu kwa uaminifu,
When we give faithfully,
tunamshirikisha Mungu katika maisha yetu.
we invite God. We invite God into our lives,
Ndipo milango ya baraka itakwenda kufunguliwa.
and He opens the doors of blessings.
Hivyo basi,
Therefore,
tuwe watoaji waaminifu
let us be faithful givers and cheerful givers,
na wenye furaha, tukimtolea Mungu kilicho bora
offering the best to God
kwa moyo wa shukurani na mnyenyekevu.
with thanksgiving and humility.
Zaburi ya 50:23.
Lastly, Psalms 50:23.
Atakayenipa shukurani
The one who offers thanksgiving as his sacrifices
kama dhabihu ndiye anayeniheshimu. Amina.
glorifies me. Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tutakwenda kusimama
Let us stand
na tutaita watumishi huko mbele
while call servants of God forth
na praise and worship.
and praise and worship.